Adwa dhiyo to pod aluor. Adwa dhiyo to pod aluor. Baba iwe Kibira nang'o? Baba iwe Kibira nang'o? Wuon Fidel iwe Kibira nang'o? Baba iwewa gi ng'a? Kibira iwewa gi ng'a baba? Jowi! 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 Mama, gavana wetu, all protocol observes. Watu wenzangu wa Kibira, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi yangu ni machache. Tangu baba age, mimi niko hapa na niko na uchungu sana. Uchungu yangu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Na mimi naomba hivi, baba, mama, acha nikuambie, baba alijua kifo yake. Kwa nini baba alijua kifo yake? Baba aliweka deputy party leader tatu. Abdulswamad akaweka Mombasa, Osotsi Mluhya, Simba Arati Mkisii, Chairperson Gladys Nyasuna Wanga Mjaluo. Amewakilisha ama hajawakilisha? Sasa baba alijua, akaweka mpangilio wake vizuri. Sisi hatuko mbaya, tumeachwa vizuri sana. Governor Orengo wako hapa, simemwona? Dongu nene, dongu ngetije, dongu ngekakutiyoga, dongu nochako chon. Nyatieng' wakwai, kik iwe Kibira. Magi jo baba, wadong' kiye. Nyatieng' konywa, kik wadong' kiye. We wachop Kanaan kuma ne baba oterowa. Mogik atero ne mama. Mama, mama na. Kukia an e nyathi makayo e odni. Kukia. An e nyathi kayo e odni. To mama nigo kura Kibira. Mama kik ilok kuchi. Mama in ema kibiro go kura to waneno baba. Mama sai, bed kodwa Kibira. Mama ritwa, wan kiyewa duto, wamede uru mana gi rit. Akwayo ni agone gavana Orengo erokamano nikech chopo mondo wachopo ka gavana Orengo lwete nitie. Ok kamano. Donge nwaduoko erokamano. Oriti uru, wanere uru Kibira, wadhi uru sani.
Haya. Maana Mheshimiwa Catherine Okoth, eh? Asante sana Chair Lady. Haya. Iyo mapiyo piyo. Uyie aluong Komanda Makibra. Mheshimiwa Lawrence Odhiambo, MCA Sarang'ombe Ward, dala ma Kibra. Osiepa bigie kan baba. Bigie kan baba. Jowi! Jowi! Haya, koro giene. Wende wende nika.
Jowi! Jowi! Hey! Hey! Agwambo Tinga. Agwambo Nyang. Agwambo Simba. Hey! To kuma mit no to yier no ome ang'o? To kuma mit no no yiero ome ang'o? Jowi! Kuma mit no to yiero ome ang'o? Kuma mit no to yiero ang'o? Tin wajunye koso tin wachame gi yier? Walunye koso wachame gi yier? Jowi! Jowi! Dhako nyuolo chuore. Dhako nyuolo chuore. Ida nyuolo dichuo. Ida nyuolo dichuo. Aye Junior. Raila Junior. In makoro weyi dala ka. Ritnwa mama. Dhako konyuolo dichuo, konyuolo wuowi to nyuolo na chuore. Dhako konyuolo wuoyi to nyuolo na chuore. Ija koro nyuolo nwa wuoyi. Junior Odinga ema koro dong' e dala ka. Ber koso ok ber? Ber koso ok ber? Jowi! Jowi! Erokamano. Iluonga ni Lawi, Commander. An MCA ma Sarang'ombe Kibra. Bedroom mar ng'awa? Baba. Main bedroom mar Baba.
Kama baba nyicha ni kod mama e ot kucha ni main bedroom anarito gi ludhni oko. Emomiyo abiro gi ludhni. Ma luth madhi go baba. Jowi. Ma luth madhi go baba. Keni bedroom ka akiwa bedroom niko nje, ukikuja hapo shauri yako. Jowi. Mama pole. Pole sana. Baba wewa. Litnwa. Tumekuja kushuhudia tu kama wale Wayahudi ambayo walienda kushuhudia Jesus wakati alikuwa amekufa. Tumekuja kama wana Kibra kushuhudia. Tungekuja sisi wote. Kibra do pong'o dala ni mama. Magina buses adek kende mobiro kaegi. To biro kae mana kiwinjo ka mheshimiwa wacho because of James Orengo kod PS Omolo kod Simba Arati. Mage manyo wabet piny kaka waheshimiwa kaka wan kaka kae bodhi bomiwa buses mineno mwabiro kaka kae. Kod kaka jogi nyalo yudo pi modho kabiro kae. Omiyo waduoko nu erokamano. Mama wadhi luori. Wadhi medo luori. Ya mwisho. Ya mwisho. Direction bado itatolewa wapi? Hapa. Direction bado itatolewa wapi? Hapa. Direction ya hii Kenya itatolewa wapi? Hapa. Na tunawaambia direction ya Kenya itatolewa wapi? Hapa. Wasiga chake. Tumeanza. Wadwaro mako mar ODM kaka nwasemiyo ke Kingsville marwa mar Luo kaka mar ODM en ng'ano? Oburu Odinga. Uyie koso ok uyie? Mano dalawa kae. Mano gino ni dalawa ka. Onge kuma dhiye. Hakuna mahali inaenda, ni hapa. Kama ingekuwa mambo yangu hata hatungeenda Mombasa, ati tunaenda for ati ODM 2020. Tunaenda kufanya nini Mombasa? Tunaenda kusherehekea nani? Ni vile mmepanga, lakini kama ni mimi, mimi naomba kama ingekuwa ni mimi, hatungeenda kucelebrate mambo ya ODM Mombasa. Bado we are still mourning Jakom. Tunaenda kufanya nini? Tunaenda kucheza pale ama tunaenda kusherehekea nini? Na watu wana mourn Jakom. Sasa tumekuja kulia hapa. Tunaenda kufanya nini Mombasa? Mmepanga sawa, lakini hiyo ni maoni yangu. Kama ingekuwa mimi, hiyo maneno ya Mombasa ingekanseliwa kabisa. Ino podi chunywa ka. Wadhi celebrate ang'ono Jakom podi kunindo, pod kudni pok ochamo kata Jakom loka. To wan wadhi celebrate, adhi wa celebrate ati ODM at 20. To un ODM to onge, onindo. Awachonu, nimewambia ya kwamba hiyo mambo ya ODM at 20 Mombasa, mimi kama Lawi nimekataa. Mimi nimesema kwa sababu tunaenda kulia pale ama tunaenda kusherehekea nini? Na mwenye party hayuko. Pod waywak. Ningeongea sana lakini poleni kwa hayo, lakini hiyo ndio msimamo wetu kama na Kibra. Tungepatiwa time ili tumunde Jakom. Lakini mambo ya kwenda Mombasa at ODM at 20 na bado Jakom hata 2 weeks ijaisha ati tunaenda kusherehekea ODM at 20. Tumekataa sisi kama wana Kibra. Si ni ukweli? Wana Kibra sisi tumekataa. Wasiongeze mbele huko. Bado tuko na uchungu. Hatutaki kwenda kucelebrate mambo ya ODM at 20. Bado wache tulie Jakom. Kwanza tunaomba, asanteni.
Wawiso hoye! Kibra hoye! Baba hoye! Asante Mheshimiwa Lawi. Mama, kwa ruhusa yako, kuna warembo wako wewe mwenyewe ulitengeneza ukawalea ukaweka mpaka mahali umefika. Naomba tuweke mkono waone. Mama Kadudu, kuja mbele hapo uonekane. Monica Meo, simama. Wale ma oldies. Warembo wa baba, naomba uonekane na mama hapo. Hapo tutaki mwende kwa mbele. Hapa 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 hapa. The oldies, where are they? Warembo, warembo, the oldies. Hapo hapo. Haya, mama, kwa ruhusa yako. Magi jomin mipidho. Kendo milosogi.
Agombo ni ginenie kamae kaber yawa. Unene, umor, mumefurahia. Mama ako na nguvu. Jowi! Jowi! Erokamano mama. Thank you so much. Haya. Mama, kwa ruhusa yako, ijapokuwa nimeita waheshimiwa wote, ibiro nega kokiyie na mama na. Nyathini mon ka iluongo Jamaldin. Jamaldin njoo. Obia chairman ako wapi? Obia ako wapi? Haya. Mnikubalie tu hao wawili kwa niaba ya Gore ni kiongozi wa chama. Gore ni kiongozi wa chama. Jamaldin kiongozi wa jamii wa Nubi. Nimesema wawili. Please, thank you.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amani ya Mungu iwe nawe. Kwa Mama Ida, Gavana Orengo na wabunge wengine na waheshimiwa, all protocol balls up. Sina mengi ya kusema kwa sababu leo si siku ya kusema, ni siku ya huzuni. Kwa sababu ya huzuni ambayo tuko nayo, hatutasema mengi. Tumekuja kuomboleza kwa niaba yetu sote wa jamii wa Kibera na wengine. Tumekuja kusema pole sana mama, pole sana familia, pole sana kwa kila mtu, na hata mabarua tumeandika ziko ofisini ya condolence. Ila kawaida ya kitu tunashikanisha moja mbili. I want to address Mheshimiwa Orengo, the senator, with all due respect. In 2010, I believe, when Raila was the prime minister, we met with you and Raila and the other ministers, and he gave you direction that Kibra be gazetted immediately. And we met with you the next week after that one, and Kibra Nubian Village was officially gazetted. Our tribute to Right Honorable Raila Amolo Odinga for having protected this very small, small tribe. Hii ni moja katika sifa zake Raila. Na matu kwa Mama Ida, tumewahi kushirikiana kwa vitu mingi, na tunaomba wewe ndio mama, sisi ni watoto, tushike mkono mama, tuendelee na safari ambayo baba ametuachia, kwa sababu baba ameenda, ametuachia mama, na sisi vijana tuko. Kwa hayo machache, tunaomba maendeleo na tunaomba ushirikiano na umoja. Asante sana.
Kwa mama, Governor Orengo and all the protocol observed. Kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya watu wa Woodley and the entire Kibra, tafadhali mama, pokea condolence yetu kama mahali baba alikuwa anatoka. Ile kitu mimi ningekuomba kama Obia ni kwamba baba, wakati maneno ilikuwa ngumu, tulikuwa tunakimbia pale Karen, na kwa sababu tumekuwa rafiki ya nyumba yako, tafadhali tukikuja mama, tunakuomba utufungulie mlango. Asanteni sana.
Naomba tu kwa dakika chache, mimi kama Mbaka tulianza naye, lakini tumeshukuru Mungu tumefika hapa. Naomba tu Mungu ambariki na hii famili iwe mkononi wa Mungu. Asanteni.
Wonderful. Sasa naamini kila kiongozi kutoka Kibra ameridhika. Kwa hivyo kwa heshima naomba nimkaribishe chairman wa Kibra, Jekonia Onyango, youth leader.
ODM. ODM. Asante sana kwa mama na gavana wetu na wageni wote ambaye tumekutana leo. Hamjambo. Oh, mimi sina mengi sana kuongea juu ya Jakom juu mzee is my mentor in politics, na pale nimefika because of mzee. So mimi kile kitu naweza sema sana sana about mzee, bado sina nguvu ya kuongea mbele ya mzee. Hiyo ndio sababu naendaga pale kwa kaburi, nakaa hapo karibu 2 hours. Nikishaiona hiyo kaburi narudi kwangu huko Nyamonye.
So mama, mimi nakuomba vile wenzangu wameongea, siwezi enda zaidi ya hapo juu yale mzee amenifanyia ama amefanyia watu ya Kibra wenzangu iko kwa roho yetu, na nafikiri pale popote muko watu ya Kibra mnajua yale mzee ametufanyia. So mimi naomba Mungu kabisa, juu Mungu ndio mwenye uamuzi. Vile aliamua mzee aende apumzike, wacha wakaji wa Kibra tufungulie mzee aende na roho safi, na sisi naye pia tuko nyuma yake. Hiyo ndio njia. Sina mengi ya kuongea mama, nimesema asante na asante sana.
Asante Chairman Jekonia. Salimia mama wetu. Haya. Watieko niya. Watieko kama ikoro. Mama, kama wachungie kawuono ni amor kendo apakora ni kane pod watindo tulikuwa tunakuja kwa nyumba yako kila siku kuona baba, na hakuna siku ulisema tokeni nje kwa nyumba yangu. Ulitukaribisha, ulitupenda, ulitushika mkono, na mpaka leo Kibra imefika mahali imefika kwa sababu wewe roho yako ilikuwa ni kubwa. Kama watu wa Kibra tunasema asante, Mungu akupatie hiyo nguvu uendelee kushikilia wengine hivyo hivyo. Mama, jambo lingine, kama si wewe umoja wa nchi haingeonekana. Mama, nakuomba, hapa kuna Senator James Orengo, mtume. Baba aliunganisha Kibra ikawa kitu moja. Baba aliunganisha Nairobi ikawa kitu kimoja. Baba aliunganisha Kenya, Kenya ikawa kitu kimoja. Tangu baba akufe, watu wetu hawajakuwa pamoja, manake wana huzuni na wana shida mingi. Naomba Gavana Orengo, chukua jukumu lako. Watu wa Kibra kama wataungana, viti zitaenda zote, zitapotea zote. Viti ya bunge itaenda, za MCA zitaenda. Si ni kweli? Lazima tuungane kama wana Kibra ili jamii zote zishikane pamoja. Na ndio maana yake tuliamua kama MCAs wa Kibra tukasema Mheshimiwa Lawi, Mheshimiwa Jekonia, Mheshimiwa Catherine Masiza, tukae chini. Tukaenda kwa Mheshimiwa James Aggrey Orengo, tukaongea na Mheshimiwa Raymond Omolo na tukaongea na Simba Arati. Kwa kweli mbele ya Mungu, Mheshimiwa James Orengo, umefanya watu wa Kibra wamefika Bondo wakaona mahali baba amelala. Mungu akubariki. Mheshimiwa Simba Arati, umefanya tumefika hapa Bondo na Raymond Omolo. Ijapokuwa amekuwa changamoto jana, jana walitoka Nairobi asubuhi kufika Kisumu walichelewa, gari ilikuwa imeharibika. Sasa wanalala Kisumu huko juu, wamekaa mpaka asubuhi, tuliwapanga vizuri na ikaisha yote huko. Gavana, na kuomba nitakuwa na kando. Awacho kawacho. Awacho kawacho. Mogik. Mama, Kibra en kari. Kibra en kari. Kama wacho na wadhie, wabiro dhie. Uyie gi mano. Kibra alikuwa mama, si ndio? Baba alikuwa mbunge, mama yuko hai. Akisema njia ni hii, ni huko huko, si ndio? Mmekubali, mmekataa? Uyie gi mano. Mmekubali hivyo? Mama akisema ni huku, akisema ni huku, ndio hiyo. Lakini Kibra lazima iwe moja, tushikane pamoja kama jamii moja. Mama erokamano. Mama erokamano. Ngeni all awegi mano. Mama